Wako wageni wangu kutoka Canada, kutoka itakuwa Mbagala, I could be wrong, itakuwa Mbagala. Hebu simama niwaone, tuonane uso kwa macho. Hebu karibuni hapa mbele. Njoo mbele hapa. Njoo tu. Njoo tu. Aha. Wageni wangu wote mliomsindikiza huyu njooni pia kama mpo. Kama mpo. Aha. Aya, karibu, karibu. Wageni wote wanakuja kumuona Bishop leo, karibuni mbele hapa. Karibu, karibu. Naam. Karibu sana. Hallelujah, hallelujah. Ni Amina, habari? Ni
David Mlamba.
Milamba. Ndio wewe. Pole sana. All the way from Canada.
Asante.
Umeingia lini hapa?
Tumeingia tariki 9 na saa 2 ya usiku nafikiri tulikuwa Zanzibar.
9. Okay.
Saa 8 ya usiku tukafika Dar es Salaam.
I say.
Tulifika nyuma sana.
I say. Karibu sana. Hii ndio Kanani, Dar es Salaam, Tanzania.
Tumekaribia. Tumekaribia askofu.
Amina. Uliomba Mungu akusafirishe salama na bila shaka Mungu ametimiza ahadi yake.
Ametimiza ahadi yake.
Miujiza umeanza kuiona njiani.
Nilikumbuka kitu wakati nilikuambia kama naumwa sana uniombee. Ukamaliza kuomba ukasema ukifika Dar es Salaam kutakuwa mabadiliko.
Sasa.
Sasa wakati tulifika Zanzibar, munjia niliumia sana karibu kufa. Wakati tulifika Zanzibar nikaumia tena. Kuna wakati sasa nikatulizana. Hapo nililala, nilikia kushtuka, huyu kijana wangu anakuwa anatingiza tingiza mizigo. Namuuliza sasa mizigo inafanya nini? Nasema si tunafika. Sasa tulifika bila ndege kupaa, mbona sikuona vile tulisafiri? Maana yake nililala saa mtoto kidogo.
Hallelujah. Piga makofi mbele za Bwana. Mungu ni mwema. Leo unaenda kukuombea. Tatizo kubwa nini mzee wangu?
Tatizo nyingi, kansa, metastasis za kansa, diabete,
Sukari, sukari.
kisukari, BP,
Pressure, okay.
prostate,
Tezi dume.
tizi dume, na sinusite, dyspnée ni
Madaktari Canada wameshindwa. Amekuja Afrika kumfuata daktari wa madaktari. Yeah. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Yesu Mungu anaweza mambo yote. Hana mipaka, hana kitu kinaitwa kitu kikubwa, ukimwi, diabetes, sijui kansa, kwake yote yanawezekana. Even a dead body, mtu aliyekufa Mungu anaweza kumfufua. Lazaro alifufuka, vipofu wakaona, viwete wakatembea. Kwa Mungu hana mipaka. Uliyefika hapa wewe unanitazama kwa YouTube, una shida, una matatizo yameshindikana kibinadamu, Mungu sio mwanadamu. Mungu anaweza mambo. Hakuna maji wala mafuta. Hakuna kutoa pesa, ni kulisikia neno tu. Ukilielewa neno umepona. Wengi unaoona kwa YouTube hawa, hamna maji wala mafuta. Wanakuja kama hivyo, tunakutana naye, wanamuona mtumishi wa Mungu. Ninaomba kwa maombi mafupi sana, lakini Mungu anajibu kwa kishindo. Wanapona kwa kulisikia neno. Ukiona mahali wanakuuzia muujiza, unanunua maji, hapo Mungu halisi hayupo. Nunua mafuta, Mungu halisi hayupo. Sijui fanya vitu gani, Mungu halisi hayupo. Lazima ufunguke, umtazame Yesu. Wakati anaponya watu, alichukua pesa? Alisema kumuona kuna hela? Alimwaga mafuta? Achana na habari ya Samson, achana na habari ya Samuel, achana na habari ya manabii wa Agano la Kale. Mtazame Alpha na Omega. Akati ana perform miracle, alichukua pesa kwa watu?
Aliwaombea bure, alimwaga mafuta na maji? Okay. Alipomponya kipofu alimwekea udongo kwenye macho, alimtoza hela? Sasa nyinyi manabii wenzangu, mimi sio nabii mwenzenu. Nyinyi mimi sio nabii. Nyinyi manabii mnatoza watu pesa, mnanyang'anya maskini kile walicho nacho kwa kuwadanganya kwamba mtawaponya, mtafanya kile. Mnaleta majini na kuwatesa na kuwaroga. Wengi hao wanakuroga wenyewe, wanakuletea maziwa wenyewe. Ukikataa unaona mambo makubwa makubwa yanakufuata. Lakini ukijua kweli, kweli itakuweka huru. Amina. Tafuta kanisa linalofundisha kweli. Kaa hapo, hata kama likikwambia hivi havifai, hivi havifai, nywele nini, toa. Simama kwenye kweli. Ukikutana na kanisa inakwambia neno gumu, mke mmoja mume mmoja, kaa hapo. Ukikutana kanisa inakwambia acha dhambi, kaa hapo. Usikimbie kimbie makanisa yale unakimbia kimbia, ukienda kwa hawa jamaa utaliwa vitu vyako vyote. Kwa sababu matatizo yapo, lakini na Mungu yupo kuyaondoa. Matatizo yapo, magonjwa yapo, ndio maana kuna hospitali. Mashetani yapo, ndio maana tunaingiwa na mashetani, tunaota mandoto machafu, tunapata kene. Lakini makanisa, Mungu ameachilia makanisa ya kweli ili wanadamu wanapokuja kwake apate kuwaponya. Amina. Kwa hiyo kanisa sahihi ni mahali pa makimbilio. Umeumwa ni kama hivi, unakimbilia na Mungu anakurudishia afya. Lakini kwa Yesu nisikia neno. Watu wengi hawataki neno, wanataka shuhuda shuhuda tu, nyimbo nyimbo tu, wanapiga piga manyimbo nyimbo. Kaa chini, chukua saa moja, fuatilia neno A to Z. Amina. Kaa chini hapa, fuatilia ibada. Ibada za kukimbizana, saa 2 umeshamaliza ibada, saa 4 umekimbia nyumbani kwako. Hapana. Jumapili ni siku ya Bwana. Kaa kitako, tulia, lisikie neno la Bwana. Mtu anakaa kitako sokoni, kitako kwenye pharmacy, kitako kwenye duka, anasubiria hela. Ni kweli? All the day, toka asubuhi mpaka hayuko kitako pale ananyuka anasubiria hela. Lakini akija kanisani anataka dakika 5 aruhusiwe aondoke. Kanaani tuna muda wa kutosha kulisikia neno. Shike jirani yako muulize, utakaa hapa? Mwenye masikio unanitazama kwa YouTube, chukua muda lifuatilie neno, acha mambo ya kukimbizana kimbizana. Matatizo yapo yanakuja, hujaumwa leo utaumwa kesho. Amina. Una kazi leo, kesho utafukuzwa kazi. Ni waziri leo, kesho sio waziri. Ni mbunge leo, uchaguzi ujao sio mbunge wewe. Leo ni askari una cheo, kesho una cheo, wanakuterminate kwenye cheo. Mwanadamu ana kitu cha kudumu. Ni Yesu pekee ndio ana vitu vya kudumu. Leo una pesa, kesho una pesa. Amina. Leo una afya, kesho una afya. Leo ni kijana, kesho ni mzee. Yesu tu asiyezeeka. Kaa kwa Yesu, come on. Kwa hiyo mzee wangu kutoka Canada, hapo umefika mahali pa uzima.
Amen.
Lisikie neno la Mungu, afya uliyoanza kuiona utaiona. Yameshindikana muda mrefu, lakini leo nikuhakikishie Yesu anakugusa.
Amen.
Anakugusa leo.
Amen.
Wewe ni nani kwa huyu?
Ni baba yangu mzazi.
Ni baba yako mzazi.
Ndio.
Wewe ndio mwenyeji wake hapa au umekuja naye?
Tumekuja wote pamoja.
Mko Canada sehemu gani pale?
Tuko yeye yuko Montreal, mimi niko Quebec City.
Quebec City.
Yaani nimeenda kumchukua kwake, kwangu na kwake ni masaa 3.
Okay.
Nimemchukua kwake kisha tukaja pamoja.
Kutoka Canada mpaka hapa imewachukua siku ngapi? Masaa mangapi?
Ni siku 2.
Siku 2. Kwenye ndege. Hebu just imagine mna connect.
Kwenye ndege. Yeah.
Mmeenda mna connect.
Tumetoka Canada tukaenda Uholanzi, Uholanzi tukaja Tanzania.
Okay, sawa sawa. Sikia maneno 2 days unasafiri kwenye ndege. Sio mchezo. Ukifika unamshukuru Bwana.
Ndio.
Na wewe ni nani kwa huyu?
Huyu ni babangu mkubwa.
Babako mkubwa.
Yeah.
Wewe ndio mwenyeji wao hapa.
Ndio.
Ndio umewaleta hapa.
Ndio.
Okay, ushawahi kufika hapa? Hujawahi kufika.
Sijawahi kufika.
Hapa kisima cha uzima. Hii ni Kanaani Bible Church. Wagonjwa waleteni hapa, wenye shida, mko Dar es Salaam, Mbagala, Mwananyamala, Kinondoni, uko Temeke, uko Mbezi, uko Boko, unanisikia ukiwa Chamazi, ukiwa Ukiwa Chanika hapa Kanani Bible Church. Maombezi ni bure, hakuna senti tano ya mtu yote. Hakuna maji wala mafuta. Unakaa chini, unasikia neno, unapokea uzima. Amina. Unafikaje hapa? Tuko barabara ya Bagamoyo Road. Unatoka unakotoka unapanda gari za kwenda Tegeta, unashuka kituo cha JKT, whether umetoka upande huu ama upande huu, lakini unachotakiwa kuzingatia ni kituo cha JKT. Ukishuka hapo, ukiuliza tu mahali hapo, utaonyeshwa. Wako watu wengi wanakuja hapa wanapona bure. Ibada zetu Alhamisi saa 9 na Jumapili asubuhi. Tunapatikana nchi nzima ikiwemo Zanzibar, tuko Jumbi, Mkorogo, Singida, sehemu zote za nchi za Tanzania. Tunapatikana mpaka nje ya nchi. Bukavu, Kenya, tuko Mombasa, tuko Kisii, lakini tunapatikana na maeneo mengine kadha wa kadha. Lakini pia usikose kumwambia jirani yako. Tunayo semina mwezi wa 6 Karagwe. Tunakuwa na siku 5 za kumshughulikia shetani. Usikose. Pasaka hii ni wakati wa kukutana na Bishop Robert. Pasaka hii mwezi wa 4 mwanzoni tuna Pasaka, Easter. Usikose hapa, walike jirani zako waje waombewe bure. Tutajifunza katika siku 3 namna gani unaweza ukapona, ukakaa na muujiza wako ukawa wako, lakini namna gani unaweza kuikomboa familia yako. Amina. Hizo siku 3 utapata elimu ya kutosha ambayo itakufanya uende kwa miaka kadhaa. Amina. Zile roho fatilizi, majini, subiani, vinyamkera vilivyopo hapa utakuwa unaviona kama bwana mdogo. Baada ya kuijua kweli, utaachana na mafuta, utaachana na maji, utasimama kama shujaa katika jina la Yesu. Ni siku 3 za maombezi, lakini pia unaweza kumuona Bishop Robert bure. Usikose, karibu sana. Sasa mzee wangu nakuombea hapa. Kimalizika ibada hii utaona mabadiliko makubwa sana. Amina.
Amen.
Tazameni, naomba bure, hakuna maji, hakuna mafuta, ni jina la Mungu. Amemhurumia mzee wangu kutoka Canada, imani yake ni kubwa. Amepiga simu sana, baba askofu, baba askofu, baba askofu, mpaka kafika. Imani yake sio ya kawaida. Na Yesu anaenda kufanya muujiza bure. Hakuna maji unayenitazama, hakuna mafuta, ni kwa jina la. Uko tayari kupona?
Niko tayari.
Haya. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, naachilia uzima juu ya mzee mtumishi huyu Bilambo. Mapepo, pepo la sukari, pepo la kansa, maradhi ya uzeeni, kila mipando ya shetani ya hame, tezi dume, mipango ya kuzimu yame. Wameshindwa madaktari Canada, Ulaya. Yesu fanya muujiza kwa baba huyu, hata arudi Canada watu waone amekuwa kijana katika jina la Yesu. Uzima huu uanze sasa hivi, toka wayo wa mguu mpaka utosi wa kichwa. Mapepo hama, maradhi hama, toka majini, toka mapepo, achie mwili huu, achie mwili huu. Pepo udhaifu toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uzima huu penye katika jina la Yesu nimeomba, sema amen.
Amen.
Haya, tembea, nyanyua fimbo yako juu, njoo nifuate hapa. Sema mimi ni mzima, njoo nifuate hapa. Tembea kwa jina la Yesu, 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 tembea. Ehe, nyosha mikono yako namna, twende geuka, twende geuka. Ameniponya. Aha, Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo. Twende, twende, endelea kukimbia kidogo. Aha, Yesu ni fimbo, tembe.
Oh, Yesu ni fimbo, tembelea.
Yesu ni fimbo, twende. Fimbo. Unatakiwa uchukue yule.
Oh, Yesu ni fimbo, tembelea.
Huyo mzee kutoka Canada. Twende huyo mzee kutoka hivyo.
Oh, Yesu ni fimbo, tembelea.
Yesu ni fimbo, tembele. Huyo, endelea kutrot. Yesu ni fimbo.
Oh, Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo.
Makofi, piga makofi. Amen. Mboni unalia? Furaha. Ameshindwa kusema mzee, ana furaha.
Yesu ni mkuu.
Maskini.
Sikuwa naweza kutembea tena. Miguu ilikuwa ishafungwa. Miguu ilikuwa ishafungwa.
I see.
Sikuwa naweza kutembea tena.
I see.
Lakini naona nakimbia mbio. Natembea.
Yesu anaweza hawezi? Waleteni wagonjwa Dar es Salaam. Muache kuibiwa Dar es Salaam. Muache kuibiwa, maombezi hapa ni bure. Amen. Amen. Mungu tunayemtumikia, miezi yote utakayokuwa Dar es Salaam, kliniki yako ni yako. Enenda kwanza ukalisikia neno, enenda na uzima wako. Makofi na vigelegele.
Yesu ni fimbo, tembelea. Yesu ni fimbo, tembelea.
Yesu ni fimbo, tembelea.
Yesu ni fimbo,
Fimbo.
Yesu ni fimbo, yeah. Oh, Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo, yeah. Oh, Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo, oh, Yesu ni fimbo.
Wako unayenitazama kwa YouTube, Bishop Robert atakuwa Amerika mwezi wa 5, miezi miwili kutoka sasa. Bishop atakuwa Idaho Boise kwa wiki 2, nitakuwa pale. Usikose. Walete wagonjwa, walete wenye shida. Kama unaweza kufly kutoka state yoyote, tafadhali tukutane mahali pale. Whether upo Canada, ruka kutoka Canada Amerika sio mbali, tukutane pale. Na mwezi wa 9 niko kwenu watu mlioko Uingereza. Waleteni wagonjwa, watapona kama mnavyoona hapa kwa jina la. Mwezi wa 9 wiki za mwanzoni Bishop atakuwa Uingereza.